Na haba kindu mihogo ndaba. Unajua kuna muda nafikia kweli hivi kweli niendelee kubaki hivi kuwa single ama nihoe? Lakini kama kautamu mbona nakapata? Afu ukizingatia kafriboti tu kama kote hapa yenyewe imekaa kimtego mtego. Akisema mtu apite hapa, kakipita kamwali hapa napita nacho. Lakini kuoa nako kuna umuhimu wake kweli. Maswala ya kufua majinsi mazito wale, kwa kweli kuna muda ananiwia ugumu. Sasa nihoe au nisihoe? Kuna muda kama naona dunia inanipeleka resi hivi, kama nihoe afu nisihoe. Lakini acha bana, maswala ya kwanza kugomana na majirani, sijui kugomana na maana wanawake wana mambo mengi kweli kweli. Acha tu kwanza, acha nibaki hivi hivi kwanza, nitajua tu. Yaani kwa kweli kina muda nachanganyikiwa kweli kweli, nashindwa hata kijua kwamba mbichi ni ipi, mbivu ni ipi. Sasa kuna muda nawazaga kulala miguu minne kina umuhimu wake kweli kweli. Kama siala la kufua la kipika ndo kabisa alinichanganya. Kama juzi mi si akula bokoboko kweli, mi akula bokoboko au nitoke hapa niende tena kwa mama ntilie tena kwa wenzangu walohoa tena hapa wanapikiwa tena. Sasa kama vile mzee Selemani wakina wazee wa jadi wale wote wanawake zao wanakaa mpaka kwenye kahawa, wanatoka wanaenda kujivinjari mabaa huko, wakirudi nyumbani mambo muswede kabisa. Lakini mimi nikirudi tena maswala tena ya kufanya usafi. Kweli kina umuhimu wa kuoa, kina umuhimu wa kuoa kweli kweli. Lakini nako kuoa huku bwana, wanawake hawatulii. Ila nayo maswala ya kuruka na vitoto vidogo hivi navo kuna madhara yake. Hebu cheki kama juzi juzi nimepata kale katoto kalikuwa katamu kweli kweli, lakini shida sasa kale katoto kaliondoka na waleti yangu. Ile swali liliniuma kweli kweli, kameondoka na waleti, afu kibaya zaidi kakaondoka mpaka na kaboksa kangu. Hiki kana akili kweli kale kweli. Watoto wa 2000 hawa sio wa kuamini kabisa, sio wa kuamini kabisa. Yaani hapa kama ningekuwa na mke sasa hivi ingekuwa tu mambo muswede, lakini swala la kunizalilisha mtu mzima na kipara changu kama hiki sio ngwena kabisa, sio ngwena.
Nilifikiri penzi ni furaha, najuta kuoa.
Hivi waifu, kwani hujaniamsha mapema mpaka saizi muda umenitupa mkono kiasi hichi? Yaani saizi ndo naelekea kweli kwenye mishemishe. Eh? Humu ndani tukikosa pesa, utakula nini wewe?
Kama umekosa pesa tunakulana sisi kwa sisi. Si ndo maana ndoa hiyo. Kwa nini nimekuja kula ugali hapa?
Naomba uniachie upumbavu wako. Majibu ya namna hii kuna siku nitakuja nikulambe makofi, alafu unione mimi mkorofi. Nakwambia kistaarabu, sitaki ukorofi na wewe saizi. Nimeshachelewa kazini mpaka saizi kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Nakwambia nikirudi usiku, in case kwamba nitakuwa nimepiga vitu vyangu usielewi, asubuhi unaniamsha mapema, na ndio maana kuoa kuwa na mke. Usitaki tuanze kugombana saizi.
Ah, hiyo ndo maana kuwa na mke. Na mbona kazi za usiku huzifanyi? Leo wiki ya pili sasa hivi mume wangu. Hujanipa mambo yangu yale. Ukishakuja na mipombe yako, basi kila kitu chako kinalegealegea tu. Ukiongea domo kama bwabwa, yani kila kitu. Yani kwa kweli unanisikitisha sana. Angalia kwanza ulivyopendeza. Handsome boy. Ilitakiwa na mambo ya ndani kwa mkeo ulitakiwa ufanye vizuri. Yaani uichape vizuri. Sasa kama hivi nikianza kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki, utaanza kunilaumu. Shauri yako, wewe jitie usharobaro, wenzao watakusaidia kazi. Nakwambia tu uelewe hili jambo.
Bwana, usiniambie upumbavu wako. Kama wanataka kuichapa wape waichape tu. Hiyo ipo kwa ajili ya kuchapwa. Nisipoichapa mimi mumeo mpe yoyote aichape. Unanichelewesha kazini, unaniambia mambo ya kipumbavu asubuhi yote kama hii. Unataka tulumbane lumbane mpaka majirani waanze kutusikia saizi tunaongea vitu ambavyo havina kichwa la miguu. Jiheshimu Grace. Wewe jifanye mchaga, nitakuchezeshea sasa hivi. Usione mimi sharobalo ukasema kwamba siwezi nikakuchukulia hatua aina yote. Wewe ni mke wangu. Naweza kufanya chochote humu ndani ujue. Sitaki ukorofi. Sawa? Napokuelekeza lazima itifaki uizingatie. Next time nikishapiga vitu vyangu nikirudi hapa usiponiamsha mapema nikachelewa kama leo, utanieleza vizuri na nitajumuisha hadi hii ambayo umeifanya leo.
Maneno yako ni dhahiri kabisa sasa hivi mapenzi na mimi yamekwisha kabisa. Na hivyo ndivyo wanaume wengi mnavyokuaga. Mkituona mnatudanganya danganya huko, mara hivi, mara vile. Oh, haya. Mwisho wa siku tukikubali kuolewa, lakini kwenye ndoa ndani mnashindwa kutimiza majukumu yenu. Hamtaki kuichapa.
Na hapo unaniambia kabisa nikitaka kuichapa nimpe yote aichape, basi hilo limekwisha. Wewe nenda zako kazini na mimi hilo nataka ichapwe. Tena nataka nifidie wiki zote ambazo hujaichapa, nimtafute muuni yoyote aje aikamie kama vile katoka jela. Nataka ichape ile vizuri na mimi kidogo nikae mwepesi nijisikie vizuri. Haya, safari njema.
Mpumbavu sana wewe mwanamke. Yaani najuta hata kwa nini niliweza kuoa kwanza kabila lenu la Wachaga nalichukia. Pumbavu zako wewe. Maneno gani unaniambia? Kumbuka mimi ni mumeo. Vyovyote nitakavyosema mimi, wewe upo chini yangu, lazima unitii na kunisikiliza hata kama nakosea. Unaniambia kabisa, eti mtafute sijui mtu yoyote aende akaichape, uichape sijui nini. Ni mpumbavu mmoja kabisa. Tena kuwa makini na mdomo wako hapa. Ukirudia tena kuniambia ushenzi wako, kazini siendi, nitakutandika mikwaju na fimbo mwanzo mwisho mundani. Muone kwanza sura mbaya kama kinyago cha mpapule.
Aka mwenzangu, kama unataka tuanze kuchambana tuchambane tu. Na mwenyewe umejiona midevu kama blush ya chachando, hata sikofii mwenzako. Mimi niko lazi kufanya chochote na mimi nafanya chochote. Ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Aka, ndo hii ndoa gani? Kila siku niongee tu mimi mwanaume badiliki, unielewi. Usharubalo na wewe, eh? Mimi nataka mume wangu uichape. Sio tu kuichapa, yani uichape, ichapike vizuri kabisa ndo ninachokitaka. Kwa sababu haiwezekani. Wiki hii ya pili mundani, mimi sijakuja kula hapa.
Shika adabu yako na adabu ikushike Grace, mpumbavu mmoja wewe. Yaani umefika hatua kunidharau kiasi hichi mume wako? Eh?
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi mpaka unanipiga? Nimekufanya nini mpaka unanipiga?
Ulistahiki kupigwa na sio kupigwa tu kibao. Nikamate hata wigi lako leo, nikunase na makofi kabisa. Mshenzi mmoja wewe. Unanikosea adabu kabisa asubuhi asubuhi yote hii jamani. Eh? Wacha niondoke zangu. Kaa na upumbavu wako bwana. Utajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe. Kama kazi imemshinda, basi aambie tu wenzie nao wamsaidie kuifanya. Ndoa hii ndoa gani? We mwanaume ukitoka asubuhi ukurudi usiku, mipombe, mipombe na wewe. Uje hapa tunakarishana mtu hata ulali. Nilikuwa bonge maskini kabla hata sijaolewa.
Nilifikiri
Angalia sasa mwili wangu unavyoisha.
ni furaha, lakini kumbe ndoa sio kila kitu.
Kama nauguza donda, mapenzi gani haya?
Nilikuwa nakupenda kweli moyo wangu wote, nilikupa kila kitu hadi heshima yote.